Kwanza kabisa, hey, big up kwa msanii wetu, Mtanzania mwenzetu Diamond. Unaona, nikimwangalia jinsi alikotoka na mazingira aliyokulia na ukimwangalia sasa hivi alivyo, he's such a big artist, businessman, you name it, investor, you name it. Huyu jamaa bwana, sometime watu tunakuwa too harsh to him, lakini tunasahau ametoka wapi na mpaka hapa alipofikia amepitia obstacle au amepitia njia gani ngumu mpaka hapa alipo. Kwa mimi binafsi, hapasi kujua Kiingereza, sio lazima. Kwa nini? Kwanza yuko na pesa, anaweza akaweka mkalimani, anaweza akafanya chochote, lakini huyu mtu toka ameingia, toka amekuwa who he is now, unaona kabisa, achana upande wa kuwa famous, lakini unaona mabadiliko, yani amepigana kiasi gani mpaka saizi ana uwezo akakaa akaongea Kiingereza na watu tofauti tofauti fluent. Man, you have to salute to this dude, man. You can't be a hater all the time. Watu mnakuwa mna criticize, lakini mnasahau kwamba hii ni lugha yake ya pili, ya tatu, hata ya nne. Mimi sijui anaongea lugha ngapi, lakini kwa sisi ambao wote tumekuwa na tumeathirika kwa njia moja au nyingine, tukiwa tunaongea lugha yetu moja, you have to take a heart on him. Tumpe maua yake kwamba anatuwakilisha vizuri, na vile vile na hawa majority hawa watu wanaokuwa wanamuinterview wanaongea lugha moja tu, hawaongei lugha nyingine yote zaidi ya Kiingereza, na hiyo ni lugha yao ambao wao wamekulia nayo mpaka wamefika hapo walipo. Kama ninavyosema, ni mfanyabiashara, artist, investor, you name it. Kwa hiyo lazima anakuwa na communicate na watu wengi wengi, lakini angekuwa ni yuko tu labda ana ego yake hataki kujifunza, ana uwezo kufanya hicho kitu kwamba yeye anatembea tu na mkalimani. Huyu mtu Diamond anaweza kuwa sio anaweza, ana afford kuwa na mkalimani akatembea naye kila sehemu, anamwambia mkalimani, ongea. Naomba usisahau kunifuata kwenye channel yangu ya LughiePodcast, Instagram, Facebook na YouTube. Peace out.